Biashara yako ni ndogo tu kwa sababu haijawahi kueleweka vizuri. Kuna kitu kinaitwa mahusiano na kuna kitu kinaitwa mawasiliano. Mawasiliano hujenga mahusiano. Namna gani una communicate na mteja ama mtu ambaye unategemea kuwa mteja kwako, hiyo hujenga mahusiano ambayo yatakuja kutokea kati yako wewe na mteja wako. Kwenye biashara, kwenye kampuni, ujasiriamali ama kwenye industry yoyote ile ambayo unaifanya, lazima ujifunze kuanza kutengeneza mawasiliano na mtu ambaye unategemea atakuwa mteja wako. Hayo mawasiliano yatakuja kutengeneza biashara. Sasa utaanzaje kutengeneza mawasiliano na mtu ambaye humjui, hakujui? It's simple. Kuna njia tano za kuweza kufanya mawasiliano na mteja. Njia ya kwanza ni cold calls, kupiga simu. Unampigia, unajua sasa huyu ni mteja wangu, unampigia, utajitambulisha, utamwelekeza wewe ni nani, unafanya kitu gani, then una present huduma yako unaifanya na namna gani ambavyo unaweza kumsaidia kutoka kwenye level moja kwenda level nyingine. Hakikisha umeshafanya research juu yake na kitu anachokifanya, then akikubali, omba appointment, kutana naye. Akisema hapana, mwambie asante, kuna mtu ambaye unahisi mimi huduma yangu itafaa kwake. Akikurecommend kwa mtu, hiyo recommendation ndo mteja, kwa sababu yeye anavyokurecommend kwa mtu mwingine, huyo mtu hakuchukulii wewe tena, anachukua huyu mtu aliyekufanyia recommendation, umepata mteja. Cha pili, messaging, kumtumia mtu message. Inaweza ikawa ni WhatsApp ama ni email ama ni normal text. Unaandaa picha yako nzuri, unaituma. Sasa hapa kuna vitu ambavyo lazima uzingatie. Lazima uzingatie sense tano za binadamu: kuona, kuhisi, kusikia, kuonja. Hivi ndio vinafanya mtu awe move. Kwa mfano, unaweza kutuma video fupi, then hapo response itakuwa ni rahisi zaidi kuliko mtu ambaye ametuma tu ujumbe wa maandishi. Maandishi mara nyingi hayafanya vizuri unless ni email. Email maandishi yanafanya vizuri zaidi. Cha tatu, door to door, kwenda moja kwa moja kwa mtu ambaye unahisi ni mtu sahihi ambaye anahitaji kufanya biashara na wewe. Unamgongea hodi, unaambia mimi ni mtu fulani, nafanya kitu fulani, nafahamu unahitaji 1 2 3, naomba nikusaidie kutoka hapa kufika hapa, nakuhakikishia matokeo haya. Then akikuamini atakupa kazi. Cha mwisho ni social media, ndio njia pekee ambayo unaweza kufikia watu wengi kwa mara moja kuliko njia zozote. Lazima ujifunze namna gani ya kutengeneza content ambazo zitaanza kufanya mawasiliano taratibu. Kwa mfano hapa naongea moja kwa moja na mtu ambaye anatamani kuanza biashara au ambaye ameanza biashara au tayari ana biashara yake ndogo anatamani kuikuza kutoka level ambayo yupo kwenda level nyingine, kupata matokeo makubwa kwenye upande wa mauzo. Kwenye social media hautengenezi tu content zote za kuambia watu wanunue kutoka kwako, unaanza kuwasilisha ujumbe taratibu kwao, namna gani wanavyoathirika na kuchelewa kutumia product yako, namna gani wewe ni mtu sahihi wa kufanya nao kazi, namna gani wakifanya kazi na wewe itakuwa ni rahisi zaidi wao kupata achievement na malengo wanayohitaji. Alafu then unawapa namna gani ya kuweza kuwasiliana na wewe kufanya mauzo. Kwa mfano kama ni mmoja kati ya watu hawa, comment neno start hapo chini ama ni text kwa WhatsApp kupitia namba hii, then mimi nitakusaidia namna gani ya kuweza kuanza biashara yako kutoka kuwa ndogo na kuzidisha mara 10 zaidi.